Naitwa Umiheri Yasini, ni afisa mawasiliano kutoka UNA Tanzania au United Nations Association Tanzania. Siku ya leo tumeungana na taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation kwa ajili ya kuendesha tukio letu la Youth Expo, na tumeshirikiana nao kwa ajili ya tukio hili kwa sababu tumeona kwa kiasi kikubwa sana vijana wana kiu, wanawiwa na wana chachu ya kuanzisha biashara zao, hata pia mashirika, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo wanavikosa kama vile uwekezaji, namna ya urasimishaji biashara, kama ni wanaanzisha mashirika, namna ya kupata ufadhili kwa ajili ya mashirika yao. Ndio maana tukaamua kushirikiana nao kwa ajili ya kuendesha mafunzo haya ambayo itasaidia vijana kuwawezesha kuwapatia elimu, lakini vile vile kuwakutanisha na wataalamu na watu vijana wenzao ambao wapo katika sekta moja kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kupata ujuzi mbalimbali utakaowasaidia kujenga biashara zao na mashirika yao.
Nicolaus Matthew Luoga ni mratibu wa masuala ya vijana kutoka katika taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Haya mafunzo yalikuja baada ya wao kuona kwamba katika kuendesha day to day operations zao za kila siku wanapata changamoto kadhaa. Kwa mfano, ukiangalia kuna biashara nyingi za vijana ambazo zina changamoto, hajijui jinsi ya kutengeneza timu. Unakuta changamoto nyingine ambao asasi nyingine za kiraia za vijana unakuta wana changamoto ya kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza mikataba na kurasimisha biashara zao. Wengine wana changamoto pia hata ya kusajili, na kwa asilimia kubwa wengi wamelalamika na wametoa changamoto kwamba wanapata wakati mgumu kuangalia jinsi gani ya kucommunicate kimkakati kwa audience tofauti ambao wanawatumikia. Kwa mfano, watu wa biashara wanajiuliza bidhaa yangu nitaenda kuuza kwa nani? Ukiangalia watu wa asasi za kiraia nao wanajiuliza mimi ninavyotengeneza huduma katika jamii, ninawafikiaje watu wangu katika jamii, ninawatengenezea vipi suluhu ambayo inaweza zikawasaidia, kwa sababu tunajua vijana kwa miaka hii mitatu minne mitatu iliyopita changamoto ya ajira ipo, serikali inafanya jitihada nyingi, na pia vijana tunafurahi kwamba tunaona nao wamechukua initiatives kuangalia jinsi gani nao wanaweza wakachangia. Wao wametafuta fursa za kuingia katika biashara, na wao wao pia wametafuta fursa ya kuingia katika NGO ambazo ni asasi za kiraia, kuangalia jinsi gani wanaweza wakasaidia na jitihada za serikali katika kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii. Lakini ili kuweza kufikisha lengo lako, kama ili kuweza kukuza biashara yako, ili kuweza kuwa na asasi ya kiraia ambayo inaweza kukaa kwa muda mrefu kidogo, inakuhitaji wewe kuwa na vitu vya msingi, inakuhitaji wewe kuwa na ujuzi wa msingi ambao unaweza kusaidia wewe kama kijana mwenye biashara au mwenye NGO kuweza kufikisha malengo yako.
Precious Vincent na ni CEO wa taasisi ya Precious Foundation ambayo inajikita zaidi na kusaidia wasichana kutoka kwenye mazingira duni na kiujumla wale watoto ambao wametokea katika mazingira duni. Mafunzo haya yatasaidia vitu vingi kwa sababu mimi wakati naanzisha taasisi yangu sikuwa najua natakiwa nianzie wapi. Sikufahamu namna ya kumaintain zile relationships kati ya mimi na partners wangu ama mimi na wale watu ambao donors ambao wanasaidia taasisi yangu. Kwa kupitia mafunzo haya nimejifunza kuwasiliana na partners ama na donors wangu kimkakati. Kwa hiyo nikitoka hapa nakuwa na ile najua namna ya kumaintain communications na relationships baina ya mimi na taasisi nyingine, lakini pia na donors wangu kiujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.